Asilimia 14 ya vijana wenye umri wa miaka 24 hadi 35 wanatumia pombe ikilinganishwa na asilimia 11.8 ya kitaifa kulingana na utafiti wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya nchini NACADA ya mwaka 2022. Katika eneo la Diani, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, wazazi na viongozi wa kidini wameahidi kushirikiana kukabiliana na matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana. Aidha, wametoa wito kwa vijana kujituma badala ya kutumia dawa za kulevya wakati NACADA inaadhimisha wiki ya uhamasishaji mwezi Februari.
Vikakuwa vikaacha kuongoza hii jamii, na ndio maana kukaanza kukakuwa na hii kunakuwa na vita.
Wenye ambao katika age bracket ya 24 years to 35 years, wengi wao wanatumia uraibu wa pombe ambao percentage yao ma prevalence yao iko at 14%. Hii tukifananisha na national survey ambayo ilifanywa na NACADA 2022, tunaona kwamba alcohol it's at the prevalence of 11.8. So we can see that youths wanatumia uraibu wa pombe kwa wingi. Na tukiangalia ambao wako chini ya maybe tuseme 24 years and below, 24 years and below wako at percentage ya 5.8.
Sana sana tumekuta kwamba vijana hawako karibu kwanza na mambo ya dini. Upande wa dini, anapofikia umri wa miaka 14 huwa yeye anajikuta ashamaliza, haingii tena na mambo ya dini. Kwa hivyo anajikuta anaweza kujimiliki yeye mwenyewe, na ambapo ukosefu wa dini unachangia pakubwa katika kufanya mambo ambayo hayako na amani katika jamii. Pia tunakuta vijana wanalaumu kwamba wazazi hawapatii malezi ambayo ni ya sawa sawa. Kwa hivyo huwa wanalaumu pia kuna wazazi ambao hawachukui majukumu yao, hakuna role models, hakuna mwelekeo kwa wazazi kuwapatia wale vijana.
Vijana wengi hatutaki kujituma. Hicho ndio kitu ambacho tunataka, kitu cha shortcut, tupate kazi yaishe, lakini kujituma hatutaki. So mi ningependa kusema kwamba tusilaumu ati hakuna ajira, bali sisi wenyewe vile vile kama vijana tunaweza jiajiri.
Na serikali